Naitwa Margaret Fred Temba. Nimepotelewa na mtoto wangu anayeitwa Happiness Pendaeli, anayesoma shule ya msingi Iliboru la sita, ana miaka 12,
Wa kike wa kiume?
Wa kike. Na baada ya tukio ilikuwa ni saa 1, nimetoka kazi ya watu. Nilipokuja nikauliza dada yake, akaniambia mama, nilimwambia Epi asiende bombani. Nikamwambia kama hayuko bombani twende tukamfuate. Tukaungana na yeye hayuko bombani. Ukaungana na balozi, mimi nikamwambia balozi piteni hivi na sisi tupite na mama wengine labda tutampata nani mtoto. Watoto wakapita na balozi na mimi nikapita na njia nyingine na kina mama. Akafanikiwa binti wangu ambao ni dada mtu. Akamkuta ule kijana amebeba half keki na soda saa 7 za usiku. Hiyo saa 7 ya usiku binti wangu ambao ndo dada mtu akamuuliza ule kijana, unapeleka wapi hizi half keki? Akamwambia kwa nini unaniuliza? Akamwambia nakuuliza. Balozi ndo akaingia kati, akamwambia wewe ndo unajua mtoto aliko. Basi akamwambia balozi na mama wengine walioko, jamani mimi naenda kuonesha huyu binti aliko mdogo wake na huyu naenda kuonesha mahali alipo. Badala kwenda kumuonesha mahali aliko, akaenda kuonesha kwenye mahindi. Huyu binti hakuwa na nguvu maana tuligawana. Binti hakuwa na nguvu maana ni dada mtu, hakuwa na nguvu. Akamwambia mimi nisipomuona mdogo wangu napiga simu polisi. Wakati balozi analalamika wapi? Analalamika kwenye mahindi, mbona simuoni mtoto? Na huyu sasa dada mtu anamwambia mbona nimesikia sauti ya mdogo wangu? Akampiga mtoto, akampiga dada mtu mkono. Ndo akakimbia. Dada mtu akakazana kumvua sweta lenye half keki, maandazi na soda. Akafanikiwa kumvua na maeboebo. Ndo kijana akakimbia. Alivyokimbia ndo mtoto wangu sijamuona mpaka na sasa hivi, sijui aliko wala yuko wapi. Sijui jamani. Sheria ifuate mkondo wake jamani.
Pia vizuri sasa hapo mtoto wangu ana muda gani kutoka yake?
Tangia mtoto wangu amepotea ni Jumapili kama ya jana. Alipotea Jumapili kama ya jana. Kwa hiyo hii ni wiki ya hii inaanza ni wiki ya pili. Tangia mtoto wangu amepotea. Sijui aliko, sijui amefanywa nini, sijui ni mzima, sijui sio mzima jamani. Naomba serikali inisaidie.
Na huyo kijana anaotuhumiwa ni kijana wa wapi na ilikuwaje mpaka mnasema ni ana yupo na huyo amemtorosha mtoto?
Yeye kwao ni Kidinga ambao yuko inasemekana alishakutwa sio mara moja, sio mara mbili, ni zaidi ya mara 10 akiwa na huyo binti. Na huyo dada anafanya kazi, kurudi zake ni saa 3 saa 4. Anakuta kile kigeti maana haikifunguli na kule ndani sio kama nyumba kama hizi, ni nyumba ambayo iko open. Hata sasa hivi naweza nikawapeleka mpaka hapo kwenye hilo tukio alama ambayo alikuwa anamfanyia mtoto wangu.
Walikutwa wanafanyaje sasa?
So alikutwa, yani binti wangu huyu alimkuta, kumbe alishamuonya huyu binti wangu, alishamuonya huyu kaka, akamwambia nakuomba unasimama na mdogo wangu kuhusu nini bombani na unamwambia nini mdogo wangu? Naomba ukirudia kumwambia chochote mdogo wangu utamwambia mama yangu. Sasa ndo maana huyu akachukua jukumu la kumkamata yule shati, na balozi akamfuata huyu akamwambia ni kweli hata mimi nimeona. Akamwambia balozi, jamani twendeni nikawaoneshe mtoto alipo huyo huyo kijana, twendeni nikaoneshe binti alipo. Kufika pale kwenye tukio, kumbe amempiga balozi chenga, hajampeleka kwenye tukio linapostahili, akampeleka kwenye nyumba nyingine ambayo mahindi ilikuweko. Kumfikisha pale akamwacha balozi njia panda. Balozi akaingia katikati ya mahindi saa 7 za usiku akitafuta mtoto, hajamuona. Balozi akati analalamika, ndio akamwambia mbona simuoni mtoto? Sasa huyu akapaniki akamwambia kama mdogo wangu na nimesikia sauti ya mdogo wangu na unasema eti yuko kwenye mahindi na kwenye mahindi hayuko, ngoja nipige simu wapi polisi. Akampiga dada yake mkono, akampiga huyu mkono, sasa ndo akakimbia. Kukimbia ndo huyu akampokonya nini sweta Na hiyo maeboebo. Ndio mpaka leo simuoni mtoto wala kijana haonekani bombani wala kwenye kusukuma chapati haonekani. Anaitwa Kevi.
Miaka kama
Ana miaka 24. Nawaambia tu jamani, wanisaidie, jeshi la polisi wanisaidie jamani, mali popote wewe kijana aliko jamani, wanisaidie jamani, maana nimepoteza mtoto wangu, malengo yake yamepotea, elimu imepotea, ndoto zake za maisha zimepotea jamani, zimepotea. Naumia, naumia jamani, serikali nisaidie mimi, naumia, naumia sana jamani, naumia mimi.
Labda mama, pole.
Silali asubuhi.
Labda mtoto alishawahi kuambia labda anataka kuondoka nyumbani.
Hajawahi niambia, hajawahi wala kunitamkia chochote kibaya, hajawahi niambia. Amechukua ndoo akaenda bombani saa 1. Dadake akamwambia, kwani unaenda kuchukua maji saa hii? Chukua maji ya ndani usiuzie shati. Akamwambia hapana. Akamwambia kama ni hapo, akachukua maji, akaenda akaacha ndoo bombani. Washahidi wapo. Akaacha ndoo bombani, ndio hivyo.
Kwa hiyo mkaka ndo alimtorosha.
Yeah. Na ushahidi uko kwa balozi, na balozi mwenyewe aliongea kila kitu
Yaani tuambie mtu fulani ndo alimtorosha mtoto wangu.
kabisa. Devi ndo aliyemtorosha, Kevin ndo aliyemtorosha mtoto wangu jamani. Naombeni serikali mnisaidie. Ye Kevin ndo aliyemtorosha mtoto wangu na anajua mahali aliko mtoto wangu jamani.
Labda ameshakamatwa na polisi.
Ndio nasikia hilo ni tukio la pili. Ashafanya tena tukio la kubaka. Na anasema ni mwanamgambo, na hilo ni tukio la pili. Alishafanya akakamatwa, akawekwa kituoni na akatolewa. Kwa hiyo ni majaribu pia anashafanya. Kwa hiyo nasemekana hata kwao hawamtaki. Ndo akaja kukaa hapo kwa mamake mdogo ambapo ni hapa barabarani.
Majina anaitwa Veronica Abel, mdogo wangu anaitwa Happiness Pindaeli, ndio aliyepotea tarehe 1 mwezi wa pili, Jumapili. Siku ya Jumapili tarehe 1 aliondoka saa 1 usiku, ile saa 1 ndio inaingia saa 1. Aliondoka akasema anachukua ndoo ya maji anaenda kuchota maji ya kusuuza shati la shule. Nikamwambia kwa nini unaenda kuchota maji bombani, mimina maji ya ndani, utaenda hata kesho utaenda kuchota. Akasema anaenda kuchota kwa sababu hawezi kutumia maji ya ndani. Alivyoondoka hiyo saa 1 akaenda kuacha ndoo bombani, akaondoka. Hakurudi toka saa 1, tukakaa saa 1, saa 2, toka saa 1:30 tukaenda kumtafuta. Tumemtafuta saa 1:30 mpaka saa 7 ile usiku. Tumemtafuta saa 7 usiku. Tumemtafuta mpaka saa 7 usiku, nikakutana na kijana anaitwa Kelvin ambaye ndio aliyomrubuni mdogo wangu.
Yaani kivipi? Yaani ulikuwa unajua mahusiano yao?
Hapana, yule kijana nilimkuta naye mara moja akiwa amesimama na mdogo wangu maeneo hapa nyumbani. Nikamuuliza mnafanya nini hapa? Akasema nikopo na mmoja mdogo wako aje kuchukua chapati. Nikamuuliza mdogo wangu Happy, mnaongea nini hapa? Akasema tulikuwa ananiuliza mambo ya chapati. Nikamwambia huyo mkaka, nikamwambia Kelvin, ukome na mdogo wangu, nikikuona tena na mdogo wangu naenda kukushtaki kwa mamangu. Nikutana na huyo kijana saa 7 usiku kwenye hiyo hoteli alikokuwa anafanyia chapati, anafanya kazi ya chapati. Nikopo tumesimama barabarani, amekaa upande wa juu. Nikasikia kama mtu anafungua na nini grill. Nikakimbia nikamkuta yeye. Kamuuliza Kelvin, unafanya nini hapo? Alikuwa anataka kukimbia. Nikamdaka, nikamwambia unafanya nini hapo? Akaniambia hivi unaniona nafanya nini? Sinafungia hoteli nyingine ndani. Nikamkamata. Nikamwambia mdogo wangu yuko wapi? Akaniambia mimi umeniona na mdogo wako hapa. Nikamuuliza tena, mdogo wangu yuko wapi? Akasema umeniona na mdogo wako hapa. Nilivyomuuliza akaniambia hivi sijamuona, nikambana. Nikamkamata, akaniambia hivi niachie, huna ushahidi wowote kwamba niko na mdogo wako. Nikamuita balozi. Nilivyomuita balozi naye akawa anakana mbele ya balozi kwamba hajamuona. Hakuwa na mdogo wangu.
Nilivyoendelea kumuuliza akaniambia hivi, twende nikaonyeshe mdogo wako nilipokuwepo nimekaa naye. Tukaenda naye mpaka kwenye shamba la hapo jirani. Tulivyoenda naye akasema subirini nikawaletea. Nikamwambia hamna kwenda, bora balozi aende, mimi nibaki na wewe. Balozi akaingia kwenye huko shambani akamkosa. Alivyomkosa akasema mbona simuoni? Akaja. Nikasema ngoja nimpigie polisi. Nimpigie polisi simu. Ninavyopiga hivi simu, huyo Kelvin akanipiga mkono akakimbia. Nikakata simu, nikaweka simu mfukoni, nikamkimbiza, nikamnyang'anya sweta lenye mandazi na juisi na maeboebo, nikamchania t-shirt akakimbia. Kwa hiyo alivyokimbia tukaongea na balozi, balozi akasema tutamtafuta kesho.